Taratibu, mbona unampiga mtoto hivi?
Ni mshenzi mkubwa huyu. Eh? Ameondoka hapa toka saa ngapi? Na sasa hivi ni saa ngapi? Nampigia simu yangu hapokei. Alikuwa wapi? Anafanya nini? Anataka kuichukulia hii nyumba kama ya kwake.
Unashindwa kuongea naye mpaka umtundike mikanda yote hiyo.
Ni mshenzi, acha nimfundishe adabu, mshenzi mkubwa huyu.
Baba, lakini mimi nilienda tu kufanya mazoezi. Sijafanya chochote kibaya.
Unasemaje wewe?
Taratibu.
Mazoezi kitu gani? Eh? Wewe ulisikia wapi kwenye ukoo wetu mzima nani anafanya mziki? Nani anafanya hayo mambo ya mziki? Sio Juma Haji, sio Aweso Haji, sio Hasani Haji. Nani? Ukoo mzima ule pale. Wewe mpumbavu nini?
Taratibu.
Habari yako?
Salama tu. Karibu.
Asante, shikamoo.
Marhaba.
Samahani, nilikuwa nimekuja kuongea na mzee, sijui nimemkuta.
Mzee yupo na anakusikia.
Okay, basi kama unaweza kuniambia atoke tu nje tuongee mara moja.
Haya, sawa. Kuna mgeni wako huko, kamsikilize.
Nani?
Si uende ukamwone, mimi namjua.
Hebu niletee shati langu. Niletee shati langu. Karibu.
Asante. Heshima yako mzee wangu.
Salama. Kuna shida yote?
Hapana, sio shida, lakini nimekuja hapa nilikuwa naomba ridhaa yako nimpate mwali. Leo usiku kuna karaoke. Tutapata maokoto, lakini kitendo cha kwenda naye nitapata nafasi ya kuperform, na nakuahidi nitamchukua na usafiri wangu leo usiku na nitamrudisha na usafiri wangu. Kwa hiyo mzee wangu, tafadhali naomba ruhusa yako.
Hivi una akili sawa sawa kweli wewe? Akili zako zinafanya kazi sawa sawa? Hivi kweli umetoka huko ulikotoka unakuja kwangu mimi mzee Aweso hapa nyumbani kwangu ili nikuruhusu wewe uondoke na binti yangu usiku, si ndio? Nikuruhusu wewe utoke na binti yangu mimi ukafanya mambo yako ya kishenzi shenzi, mambo ya usiku ya kishenzi na familia yangu na mwanangu mimi.
Hapana mzee wangu.
Alafu wewe ndio unamshawishi mwanangu afanye vitu vya kishenzi shenzi, si ndio?
Hapana mzee wangu, ninachotaka kukuaminisha kwamba mziki ni biashara. Mziki, watu wanaingiza pesa kupitia mziki, wanakuwa mabilionea kwa sababu ya mziki, na binti yako ana kipaji.
Unajua ninamsomesha binti yangu sio afanye biashara ya mziki. Kuna mambo mazuri ya kufanya duniani kuliko kufanya mziki, na biashara ya mziki ni uhuni, ni ushenzi ndio.
Sasa unaguna guna nini na wewe?
Mami, sijapenda. Baba aliponipiga hivyo mimi sijapenda hata kidogo. Nimeumia. Unajua mami napenda mziki.
Ni kweli najua umeumia, ila na wewe una makosa mwanangu. Kwa nini usingeniambia mimi mapema?
Mami napenda mziki, baba anatakiwa alelewe hilo.
Lakini mzee wangu, mziki sio uhuni au ushenzi, lakini kuna baadhi ya wahuni na washenzi wanafanya mziki. Na kuahidi binti yako akiwa na mimi atakuwa katika mikono salama.
Sikiliza kijana, mimi kwenye ukoo wetu wote hatujawahi kuwa hata na mpiga kinanda. Ukoo wetu sisi ni ukoo wa dini, watu wa dini, eh? Ndio maana unaona kina Sheikh Haya, kina Sheikh Rafi wametoka kwetu.
Mna tu mazoezi dakika ngapi tukurudi kwa nimefanya makosa? Au sio babangu?
Wewe mtoto wewe, koma. Yule ni babako. Mimi nitaongea naye. Niachie hilo swala. Mi mama yako na mimi ndio shoga yako. Ungenipanga mapema, mimi ningekutetea hata kwa babako. Sasa unadhani mimi nafanya nini? Na unamjua babako ni mkali. Unaona picha nilomkuta nalo hapa?
Basi mama, jitahidi ongea naye. Yaani ongea naye anielewe. At least hata awe na nusu niende kufanya mazoezi.
Nitaongea naye. Yule ni mume wangu, hanishindi. Namuweza yule. Namuweza mchana namuweza usiku. Nitaongea naye.
Unaniahidi niende kuongea naye? Serious.
Wewe usijali. Lakini wewe unaniaga.
Sawa mama, siku nyingine nitakuaga.
Sasa usilie.
Unaleta habari za kishenzi kwangu, unaongea kabisa mbele yangu kwamba namtaka mwanao niende nikafanya naye sijui nini usiku. Mimi nitajuaje kwa wewe ni mikono salama? Wewe ni mshenzi sana wewe. Unataka kunifanya mimi sikia, unataka nikujibu vitu vinginevyo, si ndio?
Hapana. Hapana.
Tusifikie huko.
Tusifikie huko vipi? Marufuku kuja kuvuka hii geti kuja kwangu hapa kumwomba mwanangu tena. Na usimshawishi mwanangu kuingia kwenye ujinga. Haya, inuka ondoka.
Sawa, asante mzee.
Usitake niseme mara mbili.
Ooh. Yeah. The first thing when I wake up, think about bongo and shakers, groove and melodies, rhythm timpanis, pen, pen and paper, lyrics down like a writer to my future me.
Ya mzee. Mnaelekea wapi?
What?
Mnaelekea wapi?
Bro, can you speak English? Can you hear English?
Okay, don't worry my friend. I understanding and I speak English, but it's not like a Chris Brown. I can unga unga. You know, kuunga unga. I speak little.
It's like this. I got you, bro. It's like this. We are kind of like new here in town, so we want to take us in a place where there is karaoke.
So, karaoke bar.
Yeah.
We can go. We can go and we can go. Don't worry.
Got you, bro.
You got me.
Yeah.
Okay. Let's go, let's go, let's go.
The first thing when I wake up, think about bongo and shakers, groove and melodies, rhythm timpani.
Yuko wapi Mwali?
Kaka, mzee wake jao kichizi yani. Yaani yule mzee anaishi kizamani kweli. Licha ya kumbembeleza na pesa na nitampeleka na usafiri wangu na kumrudisha. Amegoma bwana.
Yaani tatizo lako unapenda sana kujisifia. Alafu mpaka dakika ushafeli wewe.
Ni kweli. Kwa mwali tumefeli. Lakini mimi nipo, nilikuwa naomba nafasi ni perform, naomba niimbe karaoke nionyeshe uwezo wangu.
Unaniambia nini?
Mimi naimba kaka.
Umri ushakutoka mkono. Unajua kitu ambacho naweza kukushauri mpaka dakika hii. Subiri wateja huko ndani wanao request. Pengine unaweza kujipatia maokoto. Lakini kwa swala la muziki mimi sikushauri kabisa.
Meneja Lameki, kwani umekuwa hauniamini siku zote eh? Mimi nafanya mziki. Mziki ndio ndoto zangu. Mimi na ndoto za kuja kuwa msanii mkubwa. Hii kazi ya taxi ninayofanya ni kujitafutia riziki tu, lakini ndoto zangu zipo kwenye mziki. Mimi mwanaume mwenzako.
Wewe msanii wa kitambo hivi unashindwa kunielewa? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Muziki unahitaji vijana kama kina Mwali. Nakwambia tena mara ya pili, umri wako ulishakukataa. Si unanielewa? Yaani kama ingekuwa masuala ya boxing, ningekushauri kwamba ni kipaji chako. Lakini kwenye swala hili la muziki, umri wako unakukataa bro. Waachie vijana. Fanya ushauri nilokuambia. Subiri hapo watu wanao request, ujipatie maokoto. Au sio?
William. William. Wewe unalala mambo.
Poa. Umekuja mwali?
Si kama unavyoelewa nikwambia ninapenda.
Mzee wako amekuruhusu?
Hajaniruhusu, yani nimefanya kutoroka. Si unaelewa yule mzee? Then nimekuja tu haraka haraka, yani kama inawezekana umwambie manager nika perform. Then kama hakuwezekani niondoke nirudi nyumbani.
Unaondokaje? Uwepo wako ni faida. Wewe lazima uperform, iwe isiwe. Kwanza kuna faida. Tunapata maokoto, lakini pili, mimi naweza nikapata nafasi ya kuperform. Muziki ndo maisha yangu. Sawa. Sasa wewe sikia, hata wewe ana perform nani? Tunamshusha wewe unapanda. Wewe zunguka, unisubiri kwenye gari. Mimi nikatengeneza mazingira.
Serious.
Serious, wewe zunguka.
Basi haraka haraka.
Usijali.
Okoye. Yo, Ibo. This guy is not serious.
My friend, hamjaimba mbona? Eh?
Bro, speak English, bro. I don't get you now.
Oh,
Speak English, bro.
sorry, sorry, sorry. Why you didn't sing today here?
Bro, let me tell you something now. I think you're not serious. Do you think this is places in our status?
This is not in our status, bro. You have to take us in a good and better place now. So, bro, you're not serious. The best thing, take us back home to the hotel now.
Listen, this is the biggest karaoke session.
Are you kidding now? Bro, take us back to the hotel. Take us back to the hotel, bro. You are serious.
Okay. I promise. I promise. I'll be your driver for best service and low price.
Oh, okay. We'll talk tomorrow at the hotel.
I think
No, we will talk tomorrow now. We'll talk tomorrow. Take us now.
Mume wangu, nini tena hivi?
Naenda kulala kwenye gari.
Kwenye gari? Ndani kuna nini mpaka uende kulala kwenye gari?
Ya, nimeamua kuanzia sasa nitakuwa nikilala kwenye gari mpaka pale nitakapoamua kulala tena ndani.
Lakini baby, umeniambia hakuna shida yoyote na hakuna tatizo. Iweje uniache ndani uende kulala kwenye gari?
Mke wangu kipenzi, nimegundua kwamba gari yangu ni kitu cha thamani kuliko kitu chochote kwa sasa. Kwa hiyo nitakuwa nikilala kwenye gari mpaka pale ambapo nitaona napaswa kulala tena ndani.
Sijakusikia. Yaani unasema gari lako lina thamani kuliko mimi mke wako. Please, mume wangu, usiniache peke yangu ndani.
Naomba niache.
Usiniache peke yangu ndani.
Sikiza.
Mimi bado nakupenda. Mume wangu, mimi sipendi ya maisha tunaoishi.
Naomba niache. Mke wangu,
Haina haja basi mimi ya kukaa hapa. Si bora nirudi tu kwetu.
kama tatizo ni nauli, niambie nikupe. Niache nikalala kwenye gari.
Mume wangu.
Mke wangu.
Please baby. Mume wangu.
Mke wangu.
Usiniache peke yangu.
Sitokuacha peke yako. Nakupenda sana.
Kama hivyo kuna haja gani?
Yeah. Hola, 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 hola. Oh, hola, hola.
Hey, bro. Bro, wake up, bro. Hey, why are you sleeping in the car? Did you sleep yesterday?
Yes, lakini kidogo.
Okay. What is kidogo, bro?
Oh, sorry. I mean little, but my family does not concern you.
Oh. Bro, I didn't tell you about your family. I'm just asking, but cut out shit. Take us to manager right now.
Okay.
Okay.
I don't wanna talk too much, oh yeah. And I do any work, and you know, nigga, I'm hustling. Yeah. Hola, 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 hola. Oh, hola, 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 hola. Ah, hola, hola.
Raha iliyoje!
Ah. Mzee Waliwate.
Naam.
Vipi bwana?
Vipi mheshimiwa?
Salama.
Ndio, karibu.
Mbona unakata burudani?
Hapana, hapana, chaji imeisha.
Ah, kumbe ni chaji. Sawa sawa bwana. Unajua dunia sasa hivi kwa kiganjani.
Ndio.
Unaweza ukazima data kwa dakika 3 tu, ukakuta nchi imeuza afu wewe hujui. Au unaangalia vitu vyako maanake.
Hamna, unajua. Unapokutana na watu kama nyinyi,
Ndio.
huwezi kukaa unaangalia simu tu, matokeo yake utakuwa na mambo mengi kichwani shehe.
Sawa sawa bwana.
Ndio bwana. Mbona hivi?
Mimi nipo naenda kwa Jafari hapo nikapate kahawa kidogo.
Ah, kwa Sheikh Jafari pale juu pale. Sasa tunafanyaje shehe?
Basi tunaweza kwenda.
Sio mbaya.
Tukapate kidogo na wewe. Waliwata wale.
You're welcome.
Thank you. Thank
But I think I don't know your name.
Ibo.
Ibo.
Yeah.
Okoye, right?
Okoye, yeah, Okoye.
So now here we can talk.
We're here for music business.
And we have been told that you are This big manager in this country. So we want to work with you because we heard that you have been putting this top artist in your country. That's why we are here right now.
Yeah, it's true. But for now, I don't manage young people because those artists are ungrateful.
We have money, so we want to do business with you.
Yeah, bro, we got money. We got money to invest. We got money to invest in things like promotion, distribution, just connect us with these big medias and these top artists of yours. So we think we're in the right place right now.
Okay, fine, you have a money, but I think I need to hear when you sing, I need to hear what you have. So just think for me.
Okay, we got something big.
Oh, okay. Go Let go, let go.
Okay, fine.
Let's do this.
Do it. Do it. Kill it.
Yeah. Yeah. Let go. I wanted to know what about you. I wanted to know what about you. I wanted to know what about you. Oh, Eberebe, oh, eberebe, alabayo, eberebe, eberebe, oh, eberebe, let go. Ah. Yeah, your body, yeah, yeah, your body, yeah, yeah, your body, yeah,
JJ, JJ, mm.
yeah, your body, yeah, yeah, your body, yeah, yeah, your body, yeah.
JJ, JJ. Yeah. We told you, bro.
We told you, my man. We told you.
Bro, you're more than fire.
Yeah, man. Yeah.
Yeah.
You're very good. So I think now we can talk about the contract between me and you. And then next step, we will go to the studio to make a hit song. And we have to do it with Harmonize, Ali Kiba, and Diamond Platnumz.
Mm. Okay, that's what we want.
Diamond is my man.
Yeah.
Yeah.
Sure.
Yeah.
Talking about contract, that is not a big issue. So by tomorrow we'll be there. Just we have to start with this big song first of all, and then we'll fire.
Fine, bro.
Yeah, bro.
Don't let me down, bro.
We are man of our words. Down, bro.
I believe in you guys.
Oh,
Fine.
Yeah.
man of our words, bro.
Fire boy, fire boy.
Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man.
You manager. Oh,
I will make you a superstar in this country.
okay, we got your number, bro.
I told you, man.
Fine, fine.
Okay.
Lameck, kumbe unakipiga kinge, nimekusikia hapa.
Hope umeelewa nini wanamaanisha.
Wanataka usimamie kwa masuala yao ya kimuziki, vitu kama hivyo.
Sasa naachaje kudili na Wanaija wanaotaka kunipa mpunga wa maana, nihangaike na wewe ambaye hata hutaki kunipa utamu.
Lameki, mimi si kama mdogo wako lakini. Yaani kwa huwezi kunisaidia mimi mpaka ulale na mimi kweli?
Kwenye biashara na pesa hakunaga undugu. Unajua wewe unajishtukia tu. Nitakupeleka studio utengeneze bonge moja la hit song. Alafu au kina Nandy, Yami, Maua Sama, hizo hit song zao zote ambazo unazisikia ni mkono wangu. Mimi ndo nilizoziandika. Sasa shauri yako.
Studio kwanza. Maana nataka pale nikifungua shule, nyimbo zote zinalia redioni.
Okoye, why are we still using this broken car, man?
Hey, bro, is there any problem with this car, bro?
This car is bad. Me, I don't like this car, man.
Ibo, my friend, Ibo, my bro. This guy is perfect, you know. This guy is good. The driver is good.
Whoa.
Let us focus on things that are basic.
This car is not our type. No AC, no sound. Me, I don't like this car, man.
Bro, you got this in the wrong point. The best thing is that driver.
Oh, shit.
We have found out the good guy, bro. Just chill out.
It's not our type, man. This guy is bad.
No, bro. Just chill out.
It's good.
Okay.
Do you hear that, bro?
Oya zee, chuma kipo poa, tusepeni.
Bro, speak English, bro. Don't get you.
Okay, sorry, sorry, sorry. The car is alright and we can go.
Okay, something good.
Eh?
Something good.
Wako umepigaje hapo?
Haya, vipi lakini?
Safi, mambo yanakuwaje?
Ah, mimi nashukuru Mungu.
Ndio, ndio.
Ehe, hizi mvua za maembe zinatuficha sana ndani.
Ndio, ndio. Ah.
Ndio sababu naona ni bora sometime tutoke toke tukae pale, kuna mambo mengi yanajadiliwa pale. Unajua mzee Maliwata wewe, pesa zako zote zinaishia kwenye vocha.
Ah. Shekhe, mimi lazima niende huko. Mimi simu yangu bila bando sikila. Nikiingia TikTok. Hatari shekhe.
TikTok.
Shekhe, kuna watoto wa mwaka 2000 wala katika balaa. Na hiyo ndio yangu kwa burudani kabisa. Sasa wewe ndugu yangu unachelewa wapi kaka?
Mimi hivyo vitu, hiyo mitandao sina kwenye simu yangu.
Shekhe, unachelewa wapi?
Unajua sasa, lakini mzee Maliwata, kwa umri wako huu itakiwa uanze kufanya maghfira.
Naam.
Eh? Wachane na hivyo vitu. Eh? Eh, ya uanze kuomba toba.
Sikiliza ndugu yangu. Umri ni namba kama namba nyingine. Tena ni TikTok. Sijakupeleka Telegram. Ni hatari huko ukiingia.
Sawa, lakini mimi kwa mtazamo wangu hivyo vitu sasa hivi
Nina moyo na moyo sio jiwe, naumia.
Aina, aina.
Kalmaniki tungejua ya ndani wote tungepotea. La hisia lifichiki, likitokea lolote basi limetokea.
Mume wangu,
Mke wangu.
mbona kaa bado umenunia? Wakati tumekaa na tumeongea na tukamaliza, na ulimwahidi baba kwamba tutaishi vizuri na tutakuwa pia na furaha, lakini unaonekana huna furaha kabisa na mimi. Mume wangu, wiki ya pili sasa hivi nimekumisi mwenzako. Mwenzako nimezidiwa kiukweli.
Usishike huko. Sawa? Na mimi naumwa. Sasa kama naumwa tunaweza kufanya vipi?
Ndio niache ndani uende kulala kwenye gari kweli?
Nisikize, kuhusu kulala kwenye gari, nalala kwa sababu za kiusalama. Wazungu wanasema safety issue. Hakuna kingine.
Sasa mimi hisia zangu nikamwelezea nani kama sio wewe?
Vumilia miezi miwili mitatu sio mingi. Hebu naomba ufunguo wangu nikalale kwenye gari.
Basi kama hivyo, lala tusitukusumbua tena.
Usinisumbue kweli.
Wewe naomba uniambie, haya mauno unayokata stejini kwa ruhusa ya nani? Sinaongea na wewe. Umefikia huku? Ama kweli.
Wewe Mwali, hebu jibu kabla sijanyanyuka hapa. Nikinyanyuka hapa, nakwambia kweli, nikinyanyuka hapa, jibu sasa hivi hapa.
Hivi kwa nini mwali?
Lakini mama,
Lakini nini? Nakuuliza lakini nini? Kwa nini umebadilika hivyo unatudhalilisha wazazi wako? Kwa nini umebadilika? Eh? Yaani unafanya vitu ambavyo hata viendani na sisi humu ndani. Unatufanya sisi tumeshakuwa wajinga huku ndani. Kwa nini lakini? Yaani tunaonekana hii nyumba yote ya wahuni humu ndani. Twende kwanza ndani.
Hapana. Hamna kwenda ndani. Kama unamwadhibu, mwadhibu hapa hapa naona. Hata ukimvua nguo hapa. Nataka mwadhibu hapa, maana wewe ndio unayemlea huu. Na kufanya masiara na kuunganisha na wewe mwenyewe humo.
Unaona mimi nalaumiwa, unaona nalaumiwa na baba yako, nalaumiwa Mwali. Nikufanyeje mimi? Nikufanyeje mimi? Nifanye nini?
Mume wangu, mume wangu, nisubiri kwa.
Naam kaka.
Alafu kuna jambo nilikuwa nimesahau.
Jambo gani tena?
Kesho tuna ugeni.
Ugeni?
Mwanao amenipigia simu anakuja.
Ina maana anakuja, huna taarifa yote alokupa?
Sasa mume wangu, yeye ameshaniambia kesho anakuja, ana shida ya kuongea na sisi wazee wake. Ana matatizo na mume wake. Mimi nitajuaje ile tatizo? Nadhani kuhusu ile kesi ya fumanizi ile iliyotokea lile, na hisi ndio hilo mume wake imekuwa changamoto kwake. Hamuamini kabisa. Kwa binti amesema kesho atakuja.
Fumanizi au kwa sababu hakuna fumanizi ambayo isiokuwa na ushahidi. Hata uko mahakamani unaweza kupeleka kesi bila kuwa na shahidi. Haya mambo unataka kuniletea ajabu ajabu, mimi sipendi. Kuliko pana watu wangapi kati ya fumanizi hao walipokuwa wanamgundua yeye? Haya mambo ya ajabu usiniletee, ngoja nimfuate huko kama fumanizi, kama mimi nitajua huko, au usiniletee mambo ya ajabu.
Nimeitikia wito mzee wangu. Kuna shida?
Wewe na mkeo mna tatizo gani?
Hamna shida mzee wangu, tuko sawa kabisa. Kwani kuna tatizo?
Hamna shida.
Kabisa.
Ina maana mimi mwanangu ni mgonjwa wa akili?
Sijakuelewa mzee wangu. Yaani mimi na mke wangu hakuna tatizo lolote, ndio maana nakushangaa unavyoniambia hivyo.
Naomba nisikilize. Tena kichwa chako kiweke vizuri kabisa unisikilize. Mwanangu amekuja kuleta malalamiko kwangu pamoja nikiwa na mama yake. Ina maana wewe mwanangu unamnyima chakula chake cha siku kwa sababu gani? Hakuja kufuata ugali pale.
Samahani mzee wangu. Kiukweli sikutegemea kama maneno haya utazungumza wewe. Mimi nadhani hapana, sio kweli. Sio kweli mzee wangu. Kama huna topic ya kuongea na mimi niache niende. Sitaki nikukosea adabu. Sawa, mke wangu nampenda, sina tatizo naye. Nimemaliza.
Subiri kwanza. Ni upuuzi unaotaka kuzungumza mbele yangu na mimi sitaki kusikia. Sasa hivi wewe jifanya unielewelewe tu, nikimbie kimbie tu nielewelewe tu. Usije ukaniletea tena matatizo wakati utapomuona tuko tofauti.
Usinitishe bwana.
Ni upumbavu unaleta.
Usinitishe.
Hiyo jeuri unaleta hiyo, huwa mimi siipendi.
Mzee, nimeshasema sina tatizo na mke wangu, na unavyoendelea nitakukosea adabu. Sawa? Mke wangu nampenda, niache na familia yangu, usiniingilie.
Huwezi kunikosea adabu.
Mimi nimeoa, usinipangie maisha.
Sasa umeoa mke wa wake.
Usinipangie maisha.
And a brother and Baba, yeah.
Whoa, this guy is for us. No, bro, only that one, no? And this guy got everything that you needed. He got AC, good music. He got this good this that you can sit comfortable. And bro, because you wanted this, you are going to pay everything, bro.
Yeah. No problem.
Got it?
Hola, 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 hola. Ski. I need good life, oh. If I don't fear anything, oh yeah. I'm ready to fight it. Michael Tyson, I'm the king. I'm looking for money, more money, more shillings. I don't wanna talk too much, oh yeah. And I do anyway, and you know me, I'm hustling.
Yo, driver is William. Yeah, bro, as you see. See?
Yeah.
Hey, William.
Hola, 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 hola.
Yes, sir. Let's go.
Oh, hola, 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 hola. If we believe be blessed, I want become a big man. Oh Lord, bless me, oh. I want become a big cigar. Oh, yeah. More, more dollar, millions. Oh yeah, yeah. Buy a big Ferrari, big house. Oh yeah.
Mama Mwali,
Abe,
usipakue chakula kwanza, kuna kitu nataka tuzungumze.
vipi, kuna tatizo?
Unajua ile video ya Mwali akiimba na kukata stejini viuno, nilimkuta mzee Maliwato anaitazama. Mwanzo sikujua kama anatazama video ya mwanangu, lakini nilipofika tu akaificha simu na hakutaka mimi nijue anaangalia nini. Lakini baadaye, baada ya kuingia mtandaoni, nikaona kumbe aliyekuwa anamtazama ni mwanangu. Lakini unajua siku hizi dunia imebadilika kabisa kabisa.
Kweli?
Wazee wengi wanapenda sana vibinti na hofu mwanangu anaweza akapotea. Sasa basi, nimewaza kwa muda mrefu kidogo. Nilikwambia kwamba kuna fedha itaingia hivi karibuni.
Ndiyo.
Naomba niitumie hiyo fedha kumsapoti mziki wake ili asipotee, lakini pia ili atimize anachokitaka. Japokuwa kwenye familia yetu sisi, ukoo wetu sisi, historia yote ya wazee wetu waliopita, hakukuwahi kuwa na mwanamuziki, hakukuwahi kuwa na mtu hata anayepiga kinanda wala zumari wala ngoma. Sisi hatuna hiyo katika ukoo wetu. Lakini kwa kuwa anapenda yeye na nimemwona, nimefuatilia kwa karibu, kumbe Mwali ana kipaji tu. Acha tumsapoti. Kaa na binti yako, zungumza naye vizuri, atulie sasa, ili wasiendelee kumrubuni.
Sawa.
Si unaona saizi tunakula hapa, yeye yuko wapi?
Sawa, mimi nimekuelewa mume wangu. Kwanza pole kabisa. Najua tumekukwaza mimi na Mwali. Lakini kuhusu kuzungumza naye, nitazungumza naye. Hilo ondoa shaka. Na nina imani atatuelewa kabisa.
Sawa, weka chakula tule.
Tunaanza kurekodi. Kaa tayari?
Upendo wako kwangu furaha, upendo wako kwangu amani, upendo wako we ni silaha vitani. When you kiss me, mwanzo napata raha, najiona kana paa, baby.
Okay. Nimeipenda hiyo. Ehe. Kuna kitu kimoja nakitaka. Mwali, unaimba vizuri sana. Sawa, kwa nataka urelax. Wewe ni msanii mzuri sana.
Yeah.
Kuna kitu nakihitaji hapo, rudia hapo nyuma.
Relax.
Ehe. Let's go.
Upendo wako kwangu furaha, upendo wako kwangu amani, upendo wako we ni silaha vitani. When you kiss me, mwenzo napata raha, najiona kana paa, baby bila wewe siwezi. Najisi kama,
Oh, Mwali, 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 Mwali. Kuna kitu kidogo unaniangusha hapo. Eh? Naitaka ile ya juu kabisa. Najis kam. Naitaka ile ya juu. Sijui unanielewa vizuri? Relax, relax. Tunarudi hapo najis.
najisi kama ni mwenye bahati, nimezama kukwacha sitaki, mpenzi ona.
Unajistukia, umeona eh? Unajistukia. Nimekwambia relax. Naitaka ile ya juu. Najis kama unashuka. Mpenzi najis kuna kushuka pale.
Mpenzi ndio kitu ambacho nakihitaji, sijui unanielewa eh? Okay. Relax. Relax mwali, okay?
Sawa.
Tunarudia hapo. Mpenzi na jis.
Najis kama ni mwenye bahati, nimezama kukwacha sitaki. Mpenzi ona, umeishika nafasi moja kwa wengi, maelfu malaki.
Good, good, good. Tutarajie mazuri sana kutoka kwako.
Nice, nice, baby, nice.
Ya nyuma nzuri nimependa. Umepita vile ambavyo inahitajika.
Babe, si expect kama itakuwa nzuri kama hivi.
Umefanya vizuri sana, umefanya vizuri. Hongera sana.
Yani this year, yani huu mwaka ni wangu.
Sio mwaka wako, huu ni mwaka wa kuforce. Unachotakiwa kufanya ni kuforce.
Kuforce kwenyewe. Aha. Sasa kuforce kwenyewe si ndo huku. Yani I'll make sure, yani nitafanya chochote. Yani nyimbo ifike mbali. Yani lazima ifike viral everywhere.
Hayo sasa ndo maneno. Sasa mimi nitafanya hivi, nitakutengenezea akaunti ya TikTok, Instagram pamoja na fan page. Alafu hii nyimbo ambayo umefanya leo, hii ni challenge tu. Mimi nataka uwe kama wao, kina Nandy, Zuchu, Maua Sama. Yeah.
Okay? Nataka tusikilize hapo.
Okay.
Nataka tusikilize kwa pamoja.
Upendo wako kwangu furaha, upendo wako kwangu amani. Upendo wako kwangu furaha, upendo wako kwangu amani, upendo wako ni silaha vitani. When you kiss me, mwanzo napata raha, najiona kanapaa. Baby bila wewe siwezi. Najisi kama ni mwenye bahati, nimezama kukuacha saki. Mpenzi ona, umeshika nafasi moja kwa wengi, maelfu malaki.
Ive kali sana.
Nice, very nice.
Ive kali sana. Sema kuna backup fulani ambazo nitazifanya next time, kwamba kuna vitu vingine vidogo vidogo nitavimalizia. Sema nao muda umetutupa mkono sana. Huu ni wakati wa Mario kuja kufanya project yake.
Kweli. Yeah, okay.
Seriously? Mario, hapa.
Yeah. Mario anakuja hapa, lakini anapokuja yeye huwa hataki kukuta watu anapofanya project yake.
Yeah.
Lakini don't worry, nitajitahidi kadri niwezavyo, hii ngoma soon tu nitaiachia, okay?
Okay. Babe. Siamini.
Kweli.
Mario na rekodi hapo kuna nyimbo.
Usijali. Sasa unasikia? Mimi leo na ratiba na wale wa Niger.
Okay.
Kipindi bado nitaacha muda mchache mmalizie malizie hivyo ambavyo ulikuwa unamuelekeza, alafu nadhani sisi tutaondoka ili na wewe nikuachie space ya kufanya session na Mario.
Hamna noma Mnyamwezi, tuko pamoja. Basi mimi nabaki namalizia malizia hapa, tutasomana.
Haina noma.
Poa Mnyamwezi.
Yeah. I'm a brother and Baba. Yeah.
Niger boys.
Oh. Yeah, my man.
You look great today.
Yeah, man. How are you?
I'm fine, bro.
Oh.
Yeah, this is Lil Miss of Artist.
Yeah, I'm an artist, man. Hey, bro. No, we're here.
Did you prepare the contract? And where is your lawyer?
The contact is not an issue, bro. Let us see studio we use and the profile of producer like Black Boy Beat, Two Keys, Medic Sound Mbaba, OJ Drama.
Shit. Mnanichukuliaje? Hebu acha kelele basi, acha kelele. Sikia bro. Mimi sijawaita hapa.
Oh, man.
Ina maana mimi hamniamini au?
What are you talking about? English, please.
Oa, tusichoshane.
Shit, man.
Tusichoshane. If you don't have a money, I can't get out of here.
Yeah. I'm a brother and Baba. Yeah.
Hamniamini?
Ibo, Okoe, tuondokeni. Let's go. I will help on this issue. I promise. Let's go.
Wewe msanii wa kitambo.
Hii vita unaianzisha.
The fucking.
Mimi uniwezi.
I need good life.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Oh.
Hawa makolo itakiwa tuwatumie wote.
If I don't fear anything, oh yeah.
Wewe utumie petroli, mimi nitumie akili.
I'm ready to fight it. Michael Tyson, I'm the king.
Nitakunyosha.
I'm looking for money, more money, more shillings.
My friend, tunaelekea wapi? Tunaelekea wapi? Where are we going?
I heard you before saying that you are going to help us with our issue. How?
Oh, okay. Sasa tafute sehemu nzuri. Let's find good place and we're gonna talk. Yani huko ndo tutaongelea. We're gonna talk about. Yeah.
We're gonna talk.
Yeah.
Hola, hola,
Okay.
Let's go.
hola. Oh, hola, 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 hola. Ah, hola, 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 hola.
Babe, nini shida?
Vaa uondoke. Kuna fala ameniuzi kinoma yani.
Nani?
Ni huyo taxi driver wako. Yaani simpendi kinyama yani.
Amefanya nini?
Amenifukuzia makolo yangu. Nilikuwa nayapiga pesa za kutosha.
Pole. Ila naomba simu niangalie ile video.
Okay.
Lamek. Hii video mimi naifuta. Yaani hadi sura yangu inaonekana. Seriously? Yaani uone kama nitakuwa kwenye risk. Na ikivuja?
Sawa. Kama unaifuta futa, lakini hautopata nyimbo yako.
Okay, sawa. Listen babe. Hii video mimi sitaifuta. Just for you, yani nitakuachia tu ukijaja zako. Sawa? Lakini promise me one thing kwamba hautamuonesha mtu yoyote. Kwa sababu naelewa sijamaliza mitihani yangu. Na hisi unaelewa hiyo situation. Please, usije kufanya hivyo. Sawa?
Usijali. Asante kwa kuniamini.
Okay. Nakupenda.
Okay. My friends, what do you want in Music Factory?
Hey, bro, what? What do you mean by saying music factory? I didn't get you, bro. Music factory, what is that?
Okay. I mean Kiwanda. Music industry.
Okay, I got you, bro. Music factory.
Yes, factory.
Okay, bro, I got you.
We got you, we got you.
What do you want?
Yeah, for real, bro, we want to become biggest artist more than Diamond Platnumz. You know them, you know.
Yeah.
Hey guys, do you know Burna Boy? Do you know Wizkid? Davido?
Yes, bro, they are musicians from our country.
Okay. Sasa mnaweza kukushindana nao hao? Oh, sorry.
What do you mean?
I mean, you can compete with them.
Bro, there's something I need to tell you that you don't understand. It's like Davido and Wizkid, they are not only superstars in Africa. Do you know that?
They are biggest artists in the world. We can compete with them. They got these Grammy things, and so we can compete with them. That's why we are here, to compete with these Tanzanian artists, you know? Bro, why are you running, bro? Chill down, bro.
Hey, man, chill, man.
Chill down.
Chill.
Where are you going?
Yaani wewe mwanamume anadharau huyo.
Mimi sitaki hata kuongea mama. Mimi nikisema
Nyinyi mbona mmekaa sura zenu zimekuwa hivyo, mmekunjiana kunjiana sura, mmenuna. Na maana yake nini?
Tumenuna wewe hujui. Wile hapo unamuona? Eh? Hapa unavyoona sasa hichi kikao cha Wile na mke wake. Wile yupo wapi?
Sasa kama kinamhusu ile. Wewe unajua yule saizi yuko wapi? Yule dereva huwezi kujua labda gari yake imemisi njiani.
Sasa matatizo yake sisi hayatuhusu nini? Kwani kinachokufanya mtetee nini? Amekurushia hela hata 200 wewe?
mama, hata hivyo mimi na mume wangu tuna miezi miwili sasa. Anipe haki yangu ya ndoa.
Miezi miwili.
Ndiyo mama.
Kuna ndoa hapo. Umesikia mume wangu? Maana wewe ndio mtetezi mkubwa sana. Haya miezi miwili. Kweli kuna ndoa hapo?
Where are you running? Where are you running? What? What? You guy, you're not serious. You're not serious. If you say Burna Boy is top worldwide artist, is it?
Yeah, he is. Yeah.
Sasa mnamchukuliaje Simba? Mnamchukuliaje Diamond? Simba la mama Simba Dangote. Mnamchukuliaje? Mnamchukuliaje Diamond Platnumz? Mnasema eti mmekuja kushindana kimziki na Diamond wakati mmetoka kwenu kwa Nigeria, mmewacha kina Burna Boy. Nyinyi si mnazingua nyinyi?
My friend, you have forgotten. We don't speak Swahili. Speak English, please, man.
Mmenisomesha, mmenisomesha, hamjanipeleka shule. Okay. Listen. This is insult to our icon Diamond Platnumz. If you can compete with Burna Boy, how you say you can compete with Simba? Eh?
Okay, bro.
Ah, hapa tu aje ampe talaka yake. Miezi miwili. Ah, manyanyaso hayo mimi sitaki kabisa. Kama unaweza kuvumilia mimi siwezi. Mwanangu, hapa akija hapa ni talaka tu. Mwanangu bado mzuri wewe. Kwa nini uhangaike hivyo? Ah.
Hivyo mke wangu unayeongea kweli inafanana na sura yako?
Eh.
Una akili kweli timamu? Hivi mbona kuna swala zuri kabisa la kumfunza mwanao, mwambie kwamba akija mume wake adai talaka.
Sasa ndoa gani bila chikichiki?
Lakini kumbuka Mwenyezi Mungu katika vitu ambavyo amevikemea na amevikataa sana, hata kuvitamka kwenye kauli ni talaka. Radhi na ndoa na talaka ni vitu vitu tofauti. Sasa wewe mke wangu unang'ang'ana tu akija apate talaka. Sasa aje wile akija hapa tujue matatizo yao ni nini.
Ameshakwambia mtoto miezi hii miwili hajapata lolote. Wewe unaweza?
Kwani siwezi?
Mungu fundi jamani. Siku mbili tu mtaa mzima hapa wanajua. Eh?
First of all, we are sorry for that. It seemed like we made you angry. So we need to ask, eh?
Yeah.
Bro, how can we start our career in this country? How can we do it, bro?
Okay. First of all, respect to our icon.
Okay.
Respect our artist. First thing, better to make hit song. After that, maybe video and start with radio session, I mean promotion, TV.
Promotion.
Okay, after that, promotion in social media.
Yeah. Let us see studio use, man.
I think it's better to, okay, kutumia hivi, wanangu hii lugha hii. Okay, we can go to Black Boy Beats or J Drama.
Yeah, those are our guys.
Yeah.
Yeah.
So you can go.
Okay.
Okay.
And that is what we wanted to hear.
Mjifunze Kiswahili basi wanangu, mnanichosha.
Swahili mna enjoy what mna
Ehe, mwanangu, mwenzetu vipi?
Mama, najisikia tu vibaya.
Unajua leo siku ya tatu naiona hii hali.
Mama,
Nikipika dagaa, bibi kama wewe unatapika. Leo kiperfume hichi nilichopaka na wewe kimeanza kutapisha. Nini tatizo?
Nahisi malaria pia anachangia.
Kwani kuna vitu vingine havifichiki ujue. Alafu wewe mwenyewe umetoka kuniambia hujakutana ndani ya miezi miwili hujawahi kukutana na mume wako. Wewe mtoto wewe.
Mama.
Wewe
Basi unataka jambo dogo ulikuze liwe kubwa.
unanijua vizuri. Mimi sio baba.
Nimeshakwambia naoma.
Unanijua? Twende, twende kamalizie hichi kikao, ila mwisho wake utauona kabisa. Kama utalikoroga utalinywa mwenyewe. Tusitake kupaushana, twende.
Sawa, nakuja.
J Drama. Oya, ni aje mzee?
Kama kawa mzee wangu.
Fresh, unanikumbusha enzi zangu yani.
Msanii wa kitambo vipi? Naona ulisanda leo, imetokeaje mbona ghafla na ugeni wa kutosha?
Mzuka tu kaka. Hamna kaka, so unajua harakati.
Harakati gani?
Bwana, huu ni ugeni. Hawa ni washikaji zangu wapya. Wametoka Nigeria. Wamekuja Tanzania kufanya biashara ya muziki. Hawa wanajua Kinigeria na Kiingereza basi.
Mzee wangu. Taelewana nao kweli? Sema baridi taishi nao.
Hivyo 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 cha kuungaunga.
Swahilini kidi.
Wewe sikia.
Yeah.
Watambulishe kwanza afu tutaunga umo umo.
Ah, okay. Yo, yo, guys. You good?
You are good.
Yeah, good, bro. Yeah, you're welcome.
Thank you, thank you.
Me is J Drama.
Oh.
The producer. This is studio, this is our studio. We make a hit every day.
Okay.
Welcome again, guys.
Thanks, bro. Thanks.
Thanks. My name is Okoye. I'm from Nigeria, and my brother here is called Ibo. This is our guy. He helps us to take us from different places. So the point why we are here is just so we want to make good music, and we are here in Tanzania to make music in Tanzania so that we can be popular and known. So this is our best chance, and we have been told that you are the biggest producer here in Tanzania, and you are creating these good songs, and we have heard some of your songs, they are good, bro. So we are here now.
Unaelewa lakini?
Tulia mdogo wangu, vunga. Ngoja nimalizie kazi. Yo guys, so how you need us to work? You need to make a single track, an EP, or album.
I think an EP is best because an EP consists of a lot of songs, so we can be well known by a lot of songs and not only one song, and those songs will help us to be known in your country. It will represent us very well. So I think an EP is good. An EP, yeah.
That good. So that is good issue, is good big deal to me. So you are welcome. We will work. And for me, I wish to work with another artist from another countries. So you're welcome. I don't need any money from you. But the work, when we work, already working, the work will pay us.
Okoye, this is the right person now. Hey, he give us confidence, man. Let do a good job.
Okay.
Let go a good job with a big producer like J Drama.
Okay, bro, we can do it, bro. Can we hear some of beats?
Okay, let's go.
You want beat?
Yeah.
Oh, you want what?
Beat.
Na Kiswahili mtajua tu.
Hey, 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 ah, hey, hey.
Sasa Wewe umeleta wa Nigeria tena unaanza kuimba wewe. Tulia basi nisikilize wageni bro.
Napita mwanangu vitu.
Utapita, subiri kwanza nisikilize wageni. Yo boys, nataka niwasikie, I need to hear you.
You.
Wanija.
Hey, play, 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 play again. Yeah.
Yeah, man.
For you. What I could get for money for you.
Yeah.
Woo!
Yeah.
She got everything what I need. Oh, oh.
Yeah. Yeah.
I like your body, I like your body,
I like your body, I like your body, I like your body, I like your body, I like your body, I like your body. Oh, baby, baby, dance omo. Baby girl, I shake your money. Baby girl, I shake your nyashi, nyashi, yeah. Ah, baby girl, I dance for me. I wanna see your nyashi, oh. Nyashi, oh. Let me show you nyashi, oh.
Nyashi, nyashi, yo,
Nyashi, oh. Let me see your nyashi, oh.
nyashi, yo,
Nyashi, oh. Let me see your nyashi, oh.
nyashi, yo.
Nyashi, oh. Let me see your nyashi, oh.
Oh.
Yeah, we kill it, bro. We kill it now. We kill it.
Yeah, yeah, yeah. Bro, that one is a big song, bro.
Ah, hilo noma Tiwa Savage juu hapa likitu hilo. Ah.
Sikiliza sasa hiyo. Hii mpya kabisa nyimbo yangu. Kali balaa. Wewe sikiliza sasa hiyo. Ngoja nikupe live vile. Hapo nakwambia hivi.
Sina kinyongo nawe mwaya, nimekubali yote haya. Nilifanya mema, nalipwa ubaya. Mwili uliroka kanyaga waya, waya mapenzi yako raya. Umejeruhi, nimeumia vibaya, nimeumia vibaya, nimeumia vibaya. Ningeyajua maumivu kando yako hivi, wala misingependa. Nafsi litako tulivu, la tatizo macho likosea kulenga. Nilipolenga sipema, badala ya pata kadema. Aliponchoka kusema, naona ghafla tunatemwa. Raya, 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 raya.
Sikia hapo. Umesikia sasa hiyo? Sasa hapo naenda kufanya chupa moja kali na nishatenga ka budget kwa ajili ya promotion. Nikimaliza hapo na kuahidi naenda kwa msanii mkubwa Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Baby, tunaenda kukaa sehemu fulani hivi.
Bebe,
Yes.
unajua jinsi gani ninavyopenda, ila kiukweli sifurahii, yani si enjoy kabisa na hiki kitu unachokifanya.
Yes, najua. Kwa nini?
Yani haujui kuimba baba, waachie wanaojua nyimbo, waache hao wanaoimba baba, hizo sio fani zako. Wewe fani zako ziko hapa kwenye ile gari kuzunguka barabarani. Mimi sijapenda yani jinsi ulivyo, maeleni, miwani, sijui suruali, mifukofuko kibao. Kweli kwa muonekano huo babangu akikuona mi bebi, hapana.
Lakini Biesha mpenzi wangu, ndoto zangu zipo kwenye kufanya mziki na imani maisha yangu yatabadilika kupitia mziki. Alafu isitoshe kuna wasanii wengi tu ambao ni maarufu, wameoa, wanaishi na familia zao kama kina Barnaba, wakina Billnass. Hao wote wanaendesha maisha yao kupitia mziki.
Kwa hiyo unataka uniambie unataka kunifananisha na hao? Baba, waachie wenyewe, hujui kuimba. Yaani mimi bebi tu nikwambie ukweli, kama kweli unanipenda na mimi bado nakuhitaji sana, sitaki hata nikupoteze. Naomba hizo nyimbo zako zote ufute, tena ufute kabisa huko naona. Sasa hapo chagua moja, ubaki na mziki au ubaki na mimi. Na nikwambie tu ukweli, hizo nyimbo zako zote nataka uzifute nikiziona kwa macho yangu.
Biesha.
Unang'ang'ania mziki, hujui kuimba, mwanaume gani?
Biesha.
Yaani wewe mzee unachanganya sana, unajua umenivuruga. Fanya sijiwezi kabisa.
Sasa unajua wewe ilibidi uwe na mimi kabla watu wote. Kila kushangaa. Na ndio maana Waswahili wanasema mtoto mtamu kuliko mama yake.
Mimi sitaki bwana, fanya uondoke. Unajua huu ndio muda mume wangu anarudi.
Subiri, subiri. Usiwe na haraka kiasi ambacho kama mtu anaongea nje.
Nini tena hapo? Unataka kila kitu tushamaliza.
Sikiliza basi.
Fanya, unajua huu ndio muda wa kurudi mume wangu. Unajua William sijampa tangia nimemaliza period. Nimemchumia kabisa. Kwa ufanye uende kwa sababu ndio muda wake wa kurudi.
Usijali sana kwa sababu nakupenda sana.
Yaani sijui hata nijielezee vipi. Unachanganya.
Sisi sio mtamu sana.
Mimi sitaki bwana mambo. Hebu acha masiala bwana, hebu jiandae uondoke.
Sasa mke wako naye unakuwa na matatizo mengi.
Nenda bwana.
Nina moyo na moyo sio jiwe, naumia.
Bro, are you crying?
No, I'm not crying.
You seem like I saw you wiping your tears, bro. You are crying, bro. What's wrong?
Nothing.
No, we now are brothers. We're sharing different things, so you can tell us and we can figure out how we can help you.
I'm already said nothing.
Bro, you are not right, bro. We can chill out now, then we can go on later.
I can drive. We can go. What out about me?
Ibu,
Hey bro, you good?
Yeah, I'm good.
if that's all, you can take us, bro. Take us back to the hotel.
Okay.
But be take care.
Okay.
Utu wangu nimeipoteza mimi, thamani yangu nimepoteza muda wangu.
Shikamoo baba.
Shikamoo ndo nini sasa? Mbona mambo ya kizamani? Mtoto umeumbika, cheki macho yako.
Jua mzee unanishangaza eh? Si kwa nini sikusalimia? Wewe si kama babangu.
Umeshasema sana baba yako. Sio baba yako. Sijui samani. Kuna jambo dogo nataka nikueleze. Mimi
Kitu gani?
nataka nikusaidie swala lako la muziki wewe.
Hapo kwenye muziki sasa hapo. Nikwambie tu baba anikataza. Masuala ya muziki sili nina kabisa. Sijui masuala ya muziki mimi. Kwa labda uongee jingine.
Ni ajabu sana. Sasa sikiliza yote hapa pamoja baba kaukataza muziki sijui nini. Ngoja nikupe namba yangu ya simu. Tukutane Facebook guest.
Guest.
Ndio.
Asa muziki na guest wapi na wapi?
Sema mapumziko. Una relax pale. Nakula vimiminika. Na kuna kutengenezea mtandao mzuri sana kwenda studio.
Ushe kusikia wapi? Mimi ninachojua muziki wa kistudio, guest sehemu ya kupumzikia. Yaani masuala ya muziki pekee Facebook guest. Hapana kwa kweli. Labda jingine.
Sikiliza. Sikiliza mtoto wa kike. Mtoto mzuri. Hata macho yako pia mashallah ulivyoumbika. Sidhani kuna kiumbe kaumbwa kama wewe.
Mtu na mambo ya ajabu wewe unajua wewe.
Si ajabu. Sikiliza basi mtoto wa kike.
Mzee vipi, hebu niache.
Mimi naitwa Aweso. Ni maarufu kidogo eneo hili. Kimanga nzima wananifahamu. Lakini niko hapa ofisini kwako kwa ajili ya mambo mawili matatu nataka kujua kutoka kwako. Jambo la kwanza, nataka kujua wimbo mmoja mnaurekodi kwa kiasi gani?
Lakini jambo la pili, endapo nataka wimbo huo usikilizwe na Watanzania wote, naweza kufanya nini ili hilo lifanyike? Jambo la tatu, hapa, ili niingize fedha, mfano nimewekeza fedha kwenye muziki, ili mimi nipate fedha yangu, nafanya nini in return?
Kwani mzee wangu wewe ndo unaimba?
Hapana, mimi siimbi. Nataka kufanya biashara ya muziki.
Oh. Basi sawa. Kwanza karibu sana. Karibu sana, lakini kwa kuwa umetaka kujua nini kuhusu mziki, basi nitakwenda kukuelewesha. Kwanza unatakiwa kujua kuwa unataka kufanya mziki wa aina gani. Lakini kabla hujafanya, unakwenda kumtumia producer wa aina gani. Ukishajua hilo, utakwenda kujua kuwa uwekezaji wako una faida kiasi gani. Maana siku hizi mitaani na hapa kwetu Tanzania watu wanafanya miziki aina nyingi sana.
Aha. Sasa mimi ninachotaka kufanya, nataka kufanya hii muziki ya kisasa hii wanaofanya watu wanaimba maarufu maarufu, wa kina Golden Boy, hawa Golden Boy, naona watu wanamsikiliza sana. Lakini kina Diamond, kina Zuchu, kina Mario, huu muziki huu ndio unaotaka mimi.
Nafikiri ni kufanya mziki mzuri. Kuandaa hit song ambazo zitakuwa ni kali. Kwa mfano kuna huyu msanii ambaye anaitwa Bambo. Ametrend sana na hili neno lake la shido shido shido. Kama unaweza kuandaa kitu cha aina hii au mziki wa aina hii, basi unaweza kuwa on trend hapa kwetu Tanzania. Jambo la pili ni malipo kwa producer na studio kwa ujumla. Wengine huwa wanafanya wanahitaji keshi, lakini sisi huwa tuna mikataba yetu hapa tunafanya au tunaingia na watu ambao tunafanya nao kazi. Kila ambapo tunatoa wimbo unaendelea kufanya vizuri, basi kuna asilimia chache ambazo zinakuwa zinaingia kwangu. Huyo ni mimi. Watu wengine huwa wafanye aina hii.
Sawa.
Sijui unanielewa vizuri
Nimekuelewa vizuri. Na kuhusu haya mambo ya isikike sijui ama video,
kuhusu video. Mimi nina ma DJ, lakini pia nina watangazaji. Nafahamiana na blogs mbalimbali ambazo ni online TV kabisa, ambazo zinakwenda kutupa interview. Lakini pia tutatumia wasanii wakubwa wakubwa kwa ajili ya kufanya kiki au kwenda kufanya challenge ya wimbo ambao tutakuwa tumeuandaa.
sasa hili swala la kiki inakuwaje kwenye kiki hapo unafanyaje?
Swala la kiki, mfano kama msanii wa kiume, tunapokuwa na msanii wa kiume tutatafuta wasanii hao wakubwa, mfano kama wakina Irene Uwoya, wakina Gigy Money, wakina Jacqueline Wolper. Hapa ni tunakwenda kutengeneza mahusiano ambayo yatakuwa ni fake kwa ajili ya kuweza kumtangaza. Tutaandaa picha, tutaandaa clip ambazo tutakuwa tunaziposti. Hii ni kwa ajili ya kwenda kutangaza kiki ambayo itafanya waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla kumfuatilia huyu msanii wakati anatendi.
Hapo nimekuelewa. Na kama nina msanii wa kike, mfano wa kike.
Ni vile vile ambavyo tumekwisha kuongea. Kama ni mwanamke, tunakwenda kutengeneza picha za utupu ambazo tunakwenda kuandaa trendi mitandaoni. Na kama akiwa ni mwanamke mzuri, ana shepu, ana muonekano mzuri, binti mbichi, hapo tukiachia ngoma inakwenda kuhiti mzee wangu. Ikatokea kama tukiachia hivyo mzee, mzigo unatiririka hapa kama mvua. Lakini hapa niko na wimbo wa binti mmoja mbichi aliletwa na Lamek, huu meneja wa zamani. Nataka uisikilize mzee wangu, alafu wewe mwenyewe utaniambia. Sorry kidogo.
Ah, usijali.
Okay.
When you kiss me, mwanzo napata raha, najiona kanapaa, baby bila wewe siwezi. Najisi kama ni mwenye bahati, nimezama kukuacha saki, mpenzi ona umeshika nafasi.
Hii ni ngoma kali sana mzee wangu.
Yeah, ni kweli.
Nafikiri kuwa umesikia hapo.
Umesema hii nyimbo ni ya nani?
Hii ni nyimbo ya binti mmoja hivi mbichi anaitwa Mwali. Lakini huyu ambaye amemleta hapa sidhani kama anakwenda kumsaidia. Nahisi ni kama anataka kumchezea tu. Lakini binti ya fulani ni binti fulani ambaye anaimba vizuri, ana energy yani nimempenda. Kama anapata mtu wa kumsimamia anakuwa ni mwimbaji, ni mwanamuziki mzuri sana.
Sasa nikwambie kitu kimoja kijana. Mimi niko hapa kwa ajili ya binti yangu. Huu wimbo ni wa binti yangu. Mimi ndio baba yake na Mwali. Sijui kama unanielewa. Na niko hapa lengo ni kumsaidia mwanangu afanye mziki kwa sababu ndio kitu anachokipenda. Sijui kama unanisikia. Lengo langu sitaki hao wanaomchezea waendelee kumchezea. Lengo langu afanye mziki kwa sababu anaupenda. Sijui kama unanielewa. Kitu kimoja ambacho nataka kwako. Mimi nitakulipa hiyo pesa ya huyo jamaa ya huu wimbo. Nitailipia. Lakini nitataka hii nyimbo uifute kabisa. Sitaki tena kuisikia. Afanye nyimbo nyingine nzuri za kutosha ili afanye biashara ya mziki, hii imsaidie na kutusaidia kama familia.
Mzee wangu, kama ni maokoto tu, hilo ni jambo ambalo kwangu ni rahisi sana. Jambo la kufuta kwangu ni kukliki tu. Nitafanya kama vile ambavyo umeniagiza mzee. Na nina imani tutafanya kazi sana vizuri.
Basi sawa. Basi sawa. Nitashukuru sana kwa hilo.
Sawa, nimekuelewa. Shukrani mzee.
Haya.
Karibu sana.
Haya, hebu ipige tena nisikie.
Upendo wako kwangu furaha, upendo wako kwangu amani, upendo wako ni silaha vitani. When you kiss me, mwanzo napata raha, najiona kanapaa, baby bila wewe siwezi. Najisi kama ni mwenye bahati, nimezama kukuacha saki, mpenzi ona umeshika nafasi.
Yaani unajua siamini.
Kwa nini?
Nilivyoisikia tu hii sauti ya mtoto wetu, nimefurahi sana. Kumbe mtoto wetu ana kipaji kikubwa hivi.
Yaani kiukweli Mwali ana kipaji cha juu sana. Hata mimi nilipoisikiliza hii nyimbo pale studio, yaani nilichanganyikiwa, nisisimka mwili mzima, nikasema kumbe basi kuna sababu ya kufanya kitu. Sikuwa katika njia mbaya. Sasa nikwambie kitu. Hebu muite Mwali kwanza aje tuzungumze naye hapa.
Eti sio nikasikilize kidogo.
Muite. Eh?
Maana ni mzuri huo.
Kweli? Ngoja.
Ile siku ukiondoka ukaniacha nitabaki na nani? Maana sio kawaida nimekuzoea,
Ngoja nikamlete.
utanipa mi ugonjwa moyo, pa mi ugonjwa moyo. Najisi kama ni mwenye bahati, nimezama kukuacha saki, mpenzi ona umeshika nafasi moja.
Mwanangu Mwali,
Ndio baba.
umeimba vizuri sana wimbo huu.
Asante baba.
Nimeusikiliza mara kadhaa, nimekuwa nikifurahia sana. Unajua lengo langu ni kukufanya uwe proud mimi kuwa baba yako. Sawa?
Sawa.
Nataka uwe na furaha muda wote. Najua lengo lako ni kuwa na Jina, kuwa star, kuwa kama walivyo wasanii wakubwa hawa.
Ndio baba, ni kweli.
Basi sawa, hilo linawezekana. Lakini unajua kitu kimoja Mwali mwanangu, unaona hawa mastaa wenye majina makubwa wanatamba, wanapata pesa nyingi. Hawa waliweka tamaa, pupa, papara pembeni, waliacha kabisa hivyo vitu. Maana kiukweli tamaa zinaweza kukuweka sehemu mbaya.
Ni kweli baba, nimekuelewa, lakini baba naomba unisamehe kwa sababu nilirekodi bila kukuambia.
Mwanangu, kurekodi sio tatizo, eh? Umefanya jambo zuri sana na nyimbo tunaisikia hapa ni nzuri, na ndio maana mimi nimeilipia hii nyimbo. Lengo langu sasa ni kuhakikisha mimi binafsi na kusimamia mimi ndo nakuwa meneja wako. Sijui kama unanielewa.
Nimekuelewa.
Nitahakikisha unafanya video nzuri, nitakupeleka kwa director wa video yule Pete, au Big Josh. Yeyote kati yao utakayemtaka mimi nitalipa. Kama sio Pete, Big Josh, hao ni watu wakubwa wanafanya kazi nzuri. Wakishafanya video nitaifanyia promotion na fitna zote zinazofanyika kwenye mziki, ili mwanangu uende mjini kama mnavyosema wenyewe.
Sawa baba, asante sana na ninashukuru kwa hilo.
Cha msingi sasa ni lazima uhakikishe unamaliza mtihani wako wa mwisho.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa? Ngoja uisikie wewe mwenyewe. Uisikie hii nyimbo, hatari sana.
Bahati nimezama kukuacha saki, mpenzi ona umeshika nafasi moja kwa wengi, maelfu malaki, unanijua